Sasa leo mamake na Makombo kaamua aje kivingine. Kwa sasa kaona hii vita lazima aweze kuiendeleza. Yaani na huu ndio uchawi wenyewe. Uchawi huwa ni kitu cha roho mbaya sana. Yaani ndugu zake ndio anayowafanyia, hususa mke wa mtoto wake. Yaani kifupi inaumiza sana. Sasa huyu bibi amerejea, mamake na Makombo amerejea na anataka kuweza kufanya jambo la tofauti. Sasa kuna kitu kipi ambacho kikiwaza, kaona aweze kuchukua sura ya mke wake, anataka kaweze kumuua moja kwa moja. Kumbuka ni kwamba kwa nini anataka kuweza kumuua mtoto wake? Kwa sababu anadaiwa kafara, anatakiwa aweze kutoa kafara ya mtoto wake. Kwa hivyo ndio maana analazimisha aweze kumuua Makombo. Lakini kitu cha kipekee ambacho hajui ni kwamba kwa sasa Kitana kaongezewa nguvu nyingi sana. Yaani vita yake na Kitana itakuwa ni kubwa sana. Lakini usiwe na wasiwasi kabisa, Kitana ataweza kumsaidia huyu binti, ataweza kurejea kwa sababu kwa asilimia kubwa kwa upande mzima wa huyu bibi anamfahamu kabisa Kitana ni nani. Kitu pekee ambacho leo utajadili ni vitu vingi sana, hususan kwa upande mzima wa chifu, hali halisi na je ni nani ambaye aliyemuua chifu kwa sasa. Yani hapo ndipo pekee ambapo tutakapojadili, nitakufahamisha aliyemuua chifu. Aliye hajafa chifu ila aliyemwekea sumu kwenye chakula nitakufahamisha. Swali kubwa pia ni kwamba je, chifu atafariki au atafariki? Je, mipango kina huyu ambaye ni Malkia Nandela pamoja na Falwazamba watafanikisha? Hicho ndio pekee ambacho nitakufahamisha. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno sawa, kisha chukua nafasi ni kualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, ambapo nitakufahamisha matukio kadhaa na vitu vingi sana ambavyo ulikuwa huvifahamu. Nikusihi hakikisha unabonyeza neno sawa, kisha nikualike moja kwa moja niweze kukufahamisha yale ambayo yanajiri. Bonyeza neno sawa, kisha nikualike tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina. Hii ni Bongo Movie Network, basi karibu. Sasa mwanzo kabisa wa namna gani tuliweza kuona kwamba Kitana kaweza kupewa nguvu na Nyanza moja kwa moja aweze kumsaidia nani huyu? Nani huyu? Ni kijana Maginga ambaye kwa sasa ana mipango mipya kuweza kuhakikisha hii himaya anaichukua. Lakini kwa sasa kwa asilimia kubwa ni kwamba himaya iko hatarini kwa sababu chifu mkuu yupo hoi, na kama unavyojua hizi himaya hazina labda makamu, kama unavyojua utaratibu kwamba unakuta kama ni rais basi kunakuwa na makamu wa rais, waziri mkuu. Sasa huku kwenye hizi himaya chifu ndio mtu wa mwisho kabisa, ndio maana hata huyu Ngalewa hana mamlaka yote yale ya kuamua jambo lolote lile hadi hebu imagine kufuatilia tu mtu ambaye amemwekea sumu, lazima apewe ruhusa na chifu, kitu ambacho kinaashiria wazi kwamba namna gani hasa kwa upande mzima wa mila na tamaduni basi wanazienzi. Kwa hivyo hii inatuonyesha wazi kwamba hapa kazi ni nzito na ni kibarua kizito. Sasa kwa upande mzima wa chifu yupo hoi, kalala chini na inaonekana amewekewa sumu kwenye chakula. Sasa swali likiwa kwamba je, ni nani aliyemwekewa sumu? Sumu amemwekea Nandela, na kama kuna kitu cha kunoti ni kwamba wakati wa Deka akiongea na Falwazamba alimwambia kwamba kila kitu niachie mimi, najua kila kitu kinachoendelea. Kwa hivyo mipango yao yote wanaijua moja kwa moja na wanasubiria au wanajua baadhi ya siri kwamba Ngalewa hawezi akasema kabisa, kwa sababu hadi chifu hawezi kuruhusu. Lakini wao pia wanataka kabla hawajaruhusu hicho kitu, basi moja kwa moja waweze kuhakikisha wamemaliza Ngalewa ili kusudi waweze kuona namna gani hasa watakavyomaliza hii issue na kuweza kuisolve moja kwa moja. Kwa hivyo yani kiufupi kuna kibarua kizito sana ambacho kipo hapo, na kwa namna jinsi mambo yanavyokwenda inaashiria wazi kabisa kwamba mambo ni mazito kinoma. Sasa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Cha msingi kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli basi unaikubali basi na kuipenda tamthilia hii, basi nikusihi endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Sasa chifu kalala chini pale, yani yuko hoi kiufupi, yani haelewi nini nini, hajui kinachoendelea, yani tuseme ni hali ya hatari ipo pale. Sasa kwa upande mzima wa Nandela ana wasiwasi mkubwa. Kumbuka Nandela kuna namna ambavyo kwa yule mtu ambaye amekuwa akimpa mlinzi wake yule. Kumbuka amekuwa akiuza sifa siri zake zote akiziuza upande wa pili. Kwa hivyo leo ni wakati ambao kiufupi tupa nafasi ya kuweza kuona ni kwamba kuna namna fulani hivi ambayo ipo ambayo itakuwa ni tofauti, kwamba angejichanganya tu auze pia siri zake basi zingeweza kudondokea upande wa pili, na kama angeweza kuongea kwamba yeye ndo katoa zile nani, basi mambo angeweza kuwa mazito. Sasa tuliweza kuona pia mtoto wa chifu akiwa na mwamba Maginga. Sasa Maginga anajisevia tu, anakula vitu vyake, lakini mwisho wa siku kama unavyojua hawa vijana wanakula tu, alafu mwisho wa siku hawatoi hata vyombo, hawasafishi. Kwa hivyo moja kwa moja hawatunzi, hawaleti msosi. Kwa hivyo moja kwa moja, lakini Maginga anasema kwamba Yeye hawezi akadili kwenye mapenzi. Kama unavyojua Binyanza anajua mapenzi, kwa hivyo ndio maana alimsihi na kumwambia kwamba kuna namna ambavyo mapenzi yanaweza kusababisha wakashindwa kufanikisha mipango yao. Kwa hivyo kama wakiendelea hivyo, basi kuna namna ambayo inaweza ikaleta shida kidogo. Sasa kuna kitu kingine ambacho kilichotokea hasa kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Maginga. Sasa Maginga alikuwa na hasira zake, kasepa zake kule wapi kule huko msituni. Kumbe bana jamaa alikuwa kule juu sana juu, huyo alikuwa ni Manyakenda. Manyakenda kamsikia nini, lakini mwisho wa siku kadondoka chini kujifanya kwamba ili kusudi aonekane kwamba hajasikia, lakini kaweza kuonywa na kaambiwa kama akidiriki kuongea lolote lile basi anaweza wakamuua. Kwa hivyo inabidi aweze kuwa makini sana na kuweza kunoti baadhi ya vitu ambavyo vipo. Lakini swali kubwa kwamba je, atanyamaza kimya, hataongea? Hapo ndipo kibarua kilipo. Sasa endelea kuenjoy na kufurahia. Kitu msingi tu ni kwamba hakikisha unabonyeza neno sasa. Rafiki, katika segment ya mwisho ni kwamba kwa upande mzima wa huyu mamake na Makombo, kitu alichokifanya sio kabisa, sio kizuri, lakini mwisho wa siku mipango yake yote haiwezi ikafanikiwa daima. Lazima mipango yake iweze kufeli daima, yani aweze, kwa sababu kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa ni kwamba Kitana na nguvu nyingi sana, kaweza kupewa nguvu ambazo ni nyingi sana, ambazo kifupi ni hatari zaidi kwa hivyo kwa sasa hivi ni wakati ambao tunaelekea katika upande wa namna fulani hivi, lakini kumbuka ni kwamba bado mambo ni moto, lakini na imani kubwa kama ni miongoni mwa watu ambao ukifuatilia tamthilia hii, basi na imani una enjoy sana kulingana na mazingira ambayo jinsi yanavyokuwa namna hiyo hapo. Basi kwa leo nichukue nafasi hii niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli basi umeipenda na kuikubali tamthilia hii. Kwa leo niseme sina ziada, na huu ulikuwa ni uchambuzi kwa kina. Tukutane darasa mwingine. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. And the footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Sasa leo mamake na Makombo kaamua kivingine. Kwa sasa kaona hii vita lazima aweze kuiendeleza. Yaani, na huu ndio uchawi wenyewe. Uchawi huwa ni kitu cha roho mbaya sana. Yaani ndugu zake ndio anayowafanyia, hususa mke wa mtoto wake. Yaani kifupi inaumiza sana. Sasa huyu bibi amerejea, mamake na Makombo amerejea na anataka kuweza kufanya jambo la tofauti. Sasa kuna kitu kipi ambacho kikiwaza, kaona aweze kuchukua sura ya mke wake, anataka kaweze kumuua moja kwa moja. Kumbuka ni kwamba kwa nini anataka kuweza kumuua mtoto wake? Kwa sababu anadaiwa kafara, anatakiwa aweze kutoa kafara ya mtoto wake.
Kwa hivyo ndio maana analazimisha aweze kumuua Makombo. Lakini kitu cha kipekee ambacho hajui ni kwamba kwa sasa Kitana kaongezewa nguvu nyingi sana, yani vita yake na Kitana itakuwa ni kubwa sana. Lakini tusiwe na wasiwasi kabisa, Kitana ataweza kumsaidia huyu binti, ataweza kurejea kwa sababu kwa asilimia kubwa kwa upande mzima wa huyu bibi anamfahamu kabisa Kitana ni nani. Kitu pekee ambacho leo utajadili ni vitu vingi sana, hususan kwa upande mzima wa chifu, hali halisi na je ni nani ambaye aliyemuua chifu kwa sasa. Yani hapo ndipo pekee ambapo tutakapojadili, nitakufahamisha aliyemuua chifu. Aliye hajafa chifu ila aliyemwekea sumu kwenye chakula nitakufahamisha. Swali kubwa pia ni kwamba je, chifu atafariki au hatafariki? Je, mipango kina huyu ambaye ni Malkia Nandela pamoja na Faluwazamba watafanikisha? Hicho ndio pekee ambacho nitakufahamisha. Kitu cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno sasa, kisha chukua nafasi ni kualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, ambapo nitakufahamisha matukio kadhaa na vitu vingi sana ambavyo ulikuwa uvifahamu. Nikikusihi hakikisha unabonyeza neno sasa, kisha nikualike moja kwa moja niweze kukufahamisha yale ambayo yanajiri. Bonyeza neno sasa, kisha nikualike tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina. Hii ni Bongo Movie Network, basi karibu. Sasa mwanzo kabisa wa namna gani tuliweza kuona kwamba Kitana kaweza kupewa nguvu na Nyanza moja kwa moja aweze kumsaidia nani huyu? Nani huyu? Ni kijana Maginga ambaye kwa sasa ana mipango mipya kuweza kuhakikisha hii himaya anaichukua. Lakini kwa sasa kwa asilimia kubwa ni kwamba himaya iko hatarini kwa sababu chifu mkuu yupo hoi, na kama unavyojua hizi himaya hazina labda makamu, kama unavyojua utaratibu kwamba unakuta kama ni rais basi kunakuwa na makamu wa rais, waziri mkuu. Sasa huku kwenye hizi himaya chifu ndio mtu wa mwisho kabisa, ndio maana hata huyu Ngalewa hana mamlaka yote yale ya kuamua jambo lolote lile hadi hebu imagine kufuatilia tu mtu ambaye amemwekea sumu, lazima apewe ruhusa na chifu, kitu ambacho kinaashiria wazi kwamba namna gani hasa kwa upande mzima wa mila na tamaduni basi wanazienzi. Kwa hivyo hii inatuonyesha wazi kwamba hapa kazi ni nzito na ni kibarua kizito. Sasa kwa upande mzima wa chifu yupo hoi, kalala chini na inaonekana amewekewa sumu kwenye chakula. Sasa swali likiwa kwamba je, ni nani aliyemwekewa sumu? Sumu amemwekea Nandela, na kama kuna kitu cha kunoti ni kwamba wakati wa Deka akiongea na Faluwazamba alimwambia kwamba kila kitu niachie mimi, najua kila kitu kinachoendelea. Kwa hivyo mipango yao yote wanaijua moja kwa moja na wanasubiria au wanajua baadhi ya siri kwamba Ngalewa hawezi akasema kabisa, kwa sababu hadi chifu hawezi kuruhusu. Lakini wao pia wanataka kabla hawajaruhusu hicho kitu, basi moja kwa moja waweze kuhakikisha wamemaliza Ngalewa ili kusudi waweze kuona namna gani hasa watakavyomaliza hii issue na kuweza kuisolve moja kwa moja. Kwa hivyo yani kiufupi kuna kibarua kizito sana ambacho kipo hapo, na kwa namna jinsi mambo yanavyokwenda inaashiria wazi kabisa kwamba mambo ni mazito kinoma. Sasa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Cha msingi kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli basi unaikubali basi na kuipenda tamthilia hii, basi nikusihi endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Sasa chifu kalala chini pale, yani yuko hoi kiufupi, yani haelewi nini nini, hajui kinachoendelea, yani tuseme ni hali ya hatari ipo pale. Sasa kwa upande mzima wa Nandela ana wasiwasi mkubwa. Kumbuka Nandela kuna namna ambavyo kwa yule mtu ambaye amekuwa akimpa mlinzi wake yule. Kumbuka amekuwa akiuza sifa siri zake zote akiziuza upande wa pili. Kwa hivyo leo ni wakati ambao kiufupi tupa nafasi ya kuweza kuona ni kwamba kuna namna fulani hivi ambayo ipo ambayo itakuwa ni tofauti, kwamba angejichanganya tu auze pia siri zake, basi zingeweza kudondokea upande wa pili, na kama angeweza kuongea kwamba yeye ndo katoa zile nani, basi mambo angeweza kuwa mazito. Sasa tuliweza kuona pia mtoto wa chifu akiwa na mwamba Maginga. Sasa Maginga anajisevia tu, anakula vitu vyake, lakini mwisho siku mnavyojua hawa vijana wanakula tu, alafu mwisho siku hawatoi hata vyombo, hawasafishi. Kwa hivyo moja kwa moja hawatunzi, hawaleti msosi. Kwa hivyo moja kwa moja, lakini Maginga anasema kwamba yeye hawezi akadili kwenye mapenzi. Kama unavyojua Binyanza anajua mapenzi, kwa hivyo ndio maana alimsihi na kumwambia kwamba kuna namna ambavyo mapenzi yanaweza kusababisha wakashindwa kufanikisha mipango yao. Kwa hivyo kama wakiendelea hivyo, basi kuna namna ambayo inaweza ikaleta shida kidogo. Sasa kuna kitu kingine ambacho kilichotokea hasa kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Maginga. Sasa Maginga alikuwa na hasira zake, kasepa zake kule wapi kule nini huku msituni. Kumbe bana jamaa alikuwa kule juu sana juu, huyo alikuwa ni Manyakenda.
Manyakenda kamsikia nini, lakini mwisho wa siku kadondoka chini kujifanya kwamba ili kusudi aonekane kwamba hajasikia, lakini kaweza kuonywa na kaambiwa kama akidiriki kuongea lolote lile basi anaweza wakamuua. Kwa hivyo inabidi aweze kuwa makini sana na kuweza kunoti baadhi ya vitu ambavyo havipo. Lakini swali kubwa kwamba je, atanyamaza kimya, hataongea? Hapo ndipo kibarua kilipo. Sasa endelea kuenjoy na kufurahia. Kitu msingi tu ni kwamba hakikisha unabonyeza neno sasa. Alafu kisha katika segment ya mwisho ni kwamba kwa upande mzima wa huyu mamake na Makombo, kitu alichokifanya sio kabisa, sio kizuri, lakini mwisho wa siku mipango yake yote haiwezi ikafanikiwa daima. Lazima mipango yake iweze kufeli daima, yani aweze kwa sababu kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa ni kwamba Kitana ana nguvu nyingi sana, kaweza kupewa nguvu ambazo ni nyingi sana, ambazo kiufupi ni hatari zaidi kwa. Kwa hivyo kwa sasa hivi ni wakati ambao tunaelekea katika upande wa namna fulani hivi. Lakini kumbuka ni kwamba bado mambo ni moto, lakini na imani kubwa kama ni miongoni mwa watu ambao ukifuatilia tamthilia hii, basi na imani una enjoy sana kulingana na mazingira ambayo jinsi yanavyokuwa namna hiyo hapo. Basi kwa leo nichukue nafasi hii niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli basi umeipenda na kuikubali tamthilia hii. Kwa leo niseme sina ziada, na huu ulikuwa ni uchambuzi kwa kina. Tukutane muda saa mwingine. Sasa leo mamake na Makombo kaamua kivingine. Kwa sasa kaona hii vita lazima aweze kuiendeleza. Yaani na huu ndio uchawi wenyewe. Uchawi huwa ni kitu cha roho mbaya sana. Yaani ndugu zake ndio anayowafanyia, hususa mke wa mtoto wake. Yaani kifupi inaumiza sana. Sasa huyu bibi amerejea, mamake na Makombo amerejea na anataka kuweza kufanya jambo la tofauti. Sasa kuna kitu kipi ambacho kikiwaza, kaona aweze kuchukua sura ya mke wake, anataka kaweze kumuua moja kwa moja. Kumbuka ni kwamba kwa nini anataka kuweza kumuua mtoto wake? Kwa sababu anadaiwa kafara, anatakiwa aweze kutoa kafara ya mtoto wake. Kwa hivyo ndio maana analazimisha aweze kumuua Makombo. Lakini kitu cha kipekee ambacho hajui ni kwamba kwa sasa Kitana kaongezewa nguvu nyingi sana, yani vita yake na Kitana itakuwa ni kubwa sana. Lakini tusiwe na wasiwasi kabisa, Kitana ataweza kumsaidia huyu binti, ataweza kurejea kwa sababu kwa asilimia kubwa kwa upande mzima wa huyu bibi anamfahamu kabisa Kitana ni nani. Kitu pekee ambacho leo utajadili ni vitu vingi sana, hususan kwa upande mzima wa chifu, hali halisi na je ni nani ambaye aliyemuua chifu kwa sasa. Yani hapo ndipo pekee ambapo tutakapojadili, nitakufahamisha aliyemuua chifu. Aliye hajafa chifu ila aliyemwekea sumu kwenye chakula nitakufahamisha. Swali kubwa pia ni kwamba je, chifu atafariki au atafariki? Je, mipango kina huyu ambaye ni Malkia Nandela pamoja na Falwazamba watafanikisha? Hicho ndio pekee ambacho nitakufahamisha. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno sasa, kisha nichukue nafasi ni kualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, ambapo nitakufahamisha matukio kadhaa na vitu vingi sana ambavyo ulikuwa uvifahamu. Nikikusihi hakikisha unabonyeza neno sasa, kisha nikualike moja kwa moja niweze kukufahamisha yale ambayo yanajiri. Bonyeza neno sasa, kisha nikualike tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina. Hii ni Bongo Movie Network, basi karibu. Sasa mwanzo kabisa wa namna gani tuliweza kuona kwamba Kitana kaweza kupewa nguvu na Nyanza moja kwa moja aweze kumsaidia nani huyu? Nani huyu? Ni kijana Maginga ambaye kwa sasa ana mipango mipya kuweza kuhakikisha hii himaya anaichukua. Lakini kwa sasa kwa asilimia kubwa ni kwamba himaya iko hatarini kwa sababu chifu mkuu yupo hoi, na kama unavyojua hizi himaya hazina labda makamu, kama unavyojua utaratibu kwamba unakuta kama ni rais basi kunakuwa na makamu wa rais, waziri mkuu. Sasa huku kwenye hizi himaya chifu ndio mtu wa mwisho kabisa, ndio maana hata huyu Ngalewa hana mamlaka yote yale ya kuamua jambo lolote lile hadi hebu imagine kufuatilia tu mtu ambaye amemwekea sumu, lazima apewe ruhusa na chifu, kitu ambacho kinaashiria wazi kwamba namna gani hasa kwa upande mzima wa mila na tamaduni basi wanazienzi. Kwa hivyo hii inatuonyesha wazi kwamba hapa kazi ni nzito na ni kibarua kizito. Sasa kwa upande mzima wa chifu yupo hoi, kalala chini na inaonekana amewekewa sumu kwenye chakula. Sasa swali likiwa kwamba je, ni nani aliyemwekewa sumu? Sumu amemwekea Nandela, na kama kuna kitu cha kunoti ni kwamba wakati wa Deka akiongea na Falwazamba alimwambia kwamba kila kitu niachie mimi, najua kila kitu kinachoendelea. Kwa hivyo mipango yao yote wanaijua moja kwa moja na wanasubiria au wanajua baadhi ya siri kwamba Ngalewa hawezi akasema kabisa, kwa sababu hadi chifu hawezi kuruhusu. Lakini wao pia wanataka kabla hawajaruhusu hicho kitu, basi moja kwa moja waweze kuhakikisha wamemaliza Ngalewa ili kusudi waweze kuona namna gani hasa watakavyomaliza hii issue na kuweza kuisolve moja kwa moja. Kwa hivyo yani kiufupi kuna kibarua kizito sana ambacho kipo hapo.
Na kwa namna jinsi mambo yanavyokwenda inaashiria wazi kabisa kwamba mambo ni mazito kinomanoma. Sasa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Cha msingi kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli basi unaikubali basi na kuipenda tamthilia hii, basi nikusihi endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Sasa chifu kalala chini pale, yani yuko hoi kiufupi, yani haelewi nini nini, hajui kinachoendelea, yani tuseme ni hali ya hatari ipo pale. Sasa kwa pale mzima wa Nandela ana wasiwasi mkubwa. Kumbuka Nandela kuna namna ambavyo kwa yule mtu ambaye amekuwa akimpa mlinzi wake yule. Kumbuka amekuwa akiuza sifa siri zake zote akiziuza upande wa pili. Kwa hivyo leo ni wakati ambao kiufupi tupa nafasi ya kuweza kuona ni kwamba kuna namna fulani hivi ambayo ipo ambayo itakuwa ni tofauti, kwamba angejichanganya tu auze pia siri zake, basi zingeweza kudondokea upande wa pili, na kama angeweza kuongea kwamba yeye ndo katoa zile nani, basi mambo angeweza kuwa mazito. Sasa tuliweza kuona pia mtoto wa chifu akiwa na mwamba Maginga. Sasa Maginga anajisevia tu, anakula vitu vyake, lakini mwisho wa siku kama unavyojua hawa vijana wanakula tu, alafu mwisho wa siku hawatoi hata vyombo, hawasafishi. Kwa hivyo moja kwa moja hawatunzi, hawaleti msosi. Kwa hivyo moja kwa moja, lakini Maginga anasema kwamba yeye hawezi akadili kwenye mapenzi. Kama unavyojua Binyanza anajua mapenzi, kwa hivyo ndio maana alimsihi na kumwambia kwamba kuna namna ambavyo mapenzi yanaweza kusababisha wakashindwa kufanikisha mipango yao. Kwa hivyo kama wakiendelea hivyo, basi kuna namna ambayo inaweza ikaleta shida kidogo. Sasa kuna kitu kingine ambacho kilichotokea hasa kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Maginga. Sasa Maginga alikuwa na hasira zake, kasepa zake kule wapi kule.